Nashindwa kuvumilia na hali yangu kama hii. Nilimwacha, sijamtikia talaka yoyote. Yupo nyumbani kwake. Kama uwezekano mimi bado nampenda mke wangu, zana watoto wawili.
Ni kijana Selemani Salum mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa kijiji cha Ruhembe, kata ya Ruhembe, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro, akibubujikwa na machozi baada ya mke wake ambaye alifunga ndoa miaka kadhaa iliyopita kumwacha baada ya kupata ajali miaka miwili iliyopita na kusababisha kushindwa kufanya shughuli za kujiingizia kipato. Salumu anasema kuwa baada ya kupata ajali ya pikipiki na mguu wake kuvunjika, alipelekwa katika hospitali ya Mtakatifu Francis Ifakara na kuwekewa chuma, ambapo alitumia gharama zaidi ya shilingi milioni 3 na kutakiwa kurejea tena hospitali, lakini ameshindwa kurejea kutokana na kukosa kipato, kwani anaishi na baba yake mwenye umri wa miaka zaidi ya miaka 70, huku mali, mashamba wakiwa wameuza ili kuweza kumtibia, lakini bado hawajapata nafuu. Kwa sasa kijana Salumu anakuja mbele ya kamera kuwaomba wananchi, serikali kuweza kumsaidia ili aweze kupata matibabu, kwani ana watoto wawili ambao wote wanamtegemea. Kutoka hapa katika kijiji cha Ruhembe, wilaya Kilosa, mkoani Morogoro, hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Naitwa Selemani Salumu Lupola, kutoka kijiji cha Ruhembe, kitongoji CCM. Nakuwa na mazangu nimeenda Ruaha, nafika njiani nimepata ajali ya pikipiki. Waamua wazee wapigiwe simu kwenda Ifakara. Nafika Ifakara nimekaa kwa miezi 6. Narudi nyumbani. Narudi nyumbani maisha amua tena tena. Kwenda kwa maisha huwa magumu, nashindwa kwenda. Waamua wazee mashamba yote waamua wakodishe kwa watu. Safari kupeleka mzee kwa bwana, amua nipo nyumbani kwa naangalia kwenda ambaye tu safari kwenda nishindwa kwenda tena. Ukawa na mwanamke akawa naishi vizuri, kashindwa kuvumilia na yangu uko ngumu. Kwa hiyo mwanamke amue aende zake nyumbani. Kwa hiyo naomba serikali, nashukuru na msaada wenu mpaka nipo hapa. Kwa naomba msaada nisaidie wananchi wote. Mimi naitwa Selemani Salumu, kwa naomba msaada.
Hebu tuambie sasa, kutokana na huduma hizo zote ulizopata, sasa hivi hali yako ikoje? Mguu wako uko katika hali gani? Na kama msaada unaouomba ni wa nini au ni kiasi gani pia?
Msaada kubwa naomba, hali yangu mguu bado unauma sana, hiyo ya chuma. Kwa kama serikali waende waone vipimo, waangalia hali yangu ya mguu. Kwa naomba msaada huo. Mguu unauma kama hivi, unaona unatoa usaha, unaona kama kuna alama ukatika. Kwa naomba huo msaada, hali uko kama unaona hivi una alama ukatika na usaha unatoka. Kwa naomba msaada kama hivyo, nisaidieni mpeke hospitalini ili tupate huduma. Mtu wote asikie sauti hii, hiyo naomba msaada. Na serikali zio naomba msaada. Watanzania wote hiyo naomba msaada, hali kama hii ninayo.
Hebu tuambie hali yako ya familia, una watoto wangapi?
Na watoto wawili, hali ya familia yangu. Mzee kapambana sana, katadi mpaka mashamba yake yote amua kauza, mwingine kakodisha, hana kitu. Yupo tu mzee anaangalia mimi, ana sema yote kwenda. Mwanangu kakimbia, kanaona kaniacha kama hivi. Naomba serikali, naomba nisaidie, nipo tu.
Na mwanamke kati anaondoka alisemaje?
Mwanamke akasema siwezi kukaa na wewe, hali yako bado miaka na miaka. Mpaka sasa hivi yupo tu familia yake, na mimi sina uwezo wote.
Na kabla hiyo mguu ulikuwa mwenyewe ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani za?
Kazi za shamba, kwa nalima, kwa nafanya kazi zozote za nguvu, napata riziki.
Baada ya ajali?
Wala ajali kama hivi nipo chini, sina kazi yoyote, nipo na maisha ni magumu. Uko siku ya kwanza huko umeona afande mkuta msimamisha, uko namueleza shida yangu, kanisaidia kama hivi umekuja nyie. Yeye namshukuru sana afande.
Kuvumilia haiwezekani.
Kashinda kuvumilia na hali yangu kama hii. Yamwacha, yamtikia talaka yoyote. Yupo nyumbani kwake. Kama uwezekano mimi bado nampenda mke wangu, zana watoto wawili. Nyie kama serikali bado nampenda, nivumilie yeye arudi.
Lakini hebu tuambie, watoto wako wanatakiwa kwenda shule, wanatakiwa kupata huduma nyingine za kijamii, afya, watakiwa wale, wanatakiwa wavae, wawe kama watoto wa watu wengine ambao wanajiweza kiuchumi na vitu vingine kama hivyo. Hebu tuambie, watoto wako wanasomaje, wanakulaje? Ya. Lakini kama hawana msaada wowote, labda pengine nini hasa ambacho unahitaji kuhusu watoto?
Watoto zangu kama naweza kweli nataka asome, lakini uwezo wa kusoma hana. Kosa mimi mwenyewe nipo chini hivi na mzee mashamba yote hana kitu. Ana uwezo kusoma kwenda mbele, uwezo hana. Naona mtoto wangu yupo. Naona yupo kabaki mkubwa anakaa, ana shuleni haendi. Hiyo naomba serikali kama naweza amchukue mtoto aende kusoma. Mwenyewe nipo sina kazi.
Na sasa hivi una umri gani?
Miaka 34.
Na huyo mke wako unasema aliondoka tu mwenyewe na mpaka sasa anakutafuta kweli? Karibu.
Mke wangu toka aondoke, jamgia mitalaka. Ana kunitafuta anashindwa. Yupo tu nyumbani, lakini roho yangu naumia, bado nampenda. Anataka siku moja anitafute ili tuongee. Kama kosa yapo kila Tanzania.
Kwa hiyo sababu kubwa ya kuondoka wewe ni kwa sababu tu uponi haraka basi.
Kuondoka yeye langu kama hivi, sipo na haraka. Naona nipo tu nyumbani, sina kazi yoyote, maisha kula kwangu ni tabu. Naye kwa anatafuta, kana kashindwa kutafuta. Amua kaondoka.
Kwa sasa hivi ameshaolewa huko.
Yupo nyumbani, atiwa kwa amna, yupo kwa wazazi wake. Wote wanaosaidia, naomba mtumie namba yangu hiyo hiyo nataja 06769338 414.
Jina natoka nani?
Jina natoka Selemani Seme Salumu Lupola.
Mnamo mwaka 2022 mwezi wa pili tarehe 17, kijana wangu Seme Salmu Lupola wakati akitoka katika kijiji cha Luembe kwenda Ruaha kwenye mashamba ya miwa, mwanzoni mashamba ya miwa ikapatikana na accident, wakagongana na pikipiki. Yeye alikuwa abiria nyuma, alipakia, aliomba msaada kwenda Ruaha. Baada ya hapo nikapigiwa simu kwamba mwanao amepata accident ya pikipiki hapa katika mashamba ya miwa ya Irovu. Ikabidi mimi nikaenda nikachukua usafiri wa bodaboda nikaenda mpaka pale nikamkuta anapiga kelele, kuja kuangalia mguu ulikuwa hauna kazi kabisa. Baada pale nikaomba tena msaada kutafuta gari na kuweza kumpeleka katika hospitali ya misheni ya Msolwa. Baada ya kupeleka pale katika kumcheki, wakasema hapo tutamfanyia matibabu, unaona, tutaangalia hali yake. Basi baada ya kufanyia checking pale na nini, ikabidi wakampumzisha pale kwa muda wa siku 3, wakatuambia turudi nyumbani Luembe. Tukarudi nyumbani Luembe, wakatuambia baada ya siku 5 tumpeleke tena pale misheni Msolwa. Tuvorudi nyumbani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukaona mguu wake ukawa unatoa harufu. Ikabidi tukashindwa kuvumilia zile siku 5 tulikuwa tumepangiwa. Ikabidi tukatoka naye hapa mpaka Msolwa pale misheni. Kufika pale Msolwa misheni, baada ya kumcheki na wao wakashtuka. Mmefanyaje? Ngombe sisi hatujamgusa huyu, kutoka mlimfunga ndio jinsi hali halisi ilivyo. Unaona, baada pale ikabidi tena ipatikane transfer ya kumpeleka hospitali ya Ifakara. Tukafika katika hospitali ya Ifakara, unaona, tukapokelewa kule. Katika kupokelewa nao walilalamika sana, kwa nini tumemchelewesha Lakini siku ya siku ikawa ndio vile, ikabidi wamuingize wodini na kuweza kumpeleka Feita na kuweza kumfanyia uchunguzi wa kina. Awali ilionekana kwamba aweze kukata mguu, ikabidi majopu ya madaktari wakae pale karibuni zaidi ya 7 ili kujadili na kuangalia hali ya kijana mwenyewe mwenye umri wa miaka 34 na wakati akiwa na watoto wadogo wawili, unaona, na mke mmoja. Ikabidi wakasema basi wao watafanya jitihada ili kuhakikisha kwamba mguu wake unakaa katika hali ile inayotakiwa. Basi tunashukuru wakafanya jitihada hizo kubwa. Katika operation yake ilitumia kama masaa 6 mpaka 7, mpaka mimi mwenyewe ikabidi nikashangaa kwa nini muda mrefu sana inachukua katika huyu kijana wangu. Ikabidi wakaniambia, wewe mzazi tulia, sisi tupo kazini. Kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akatoka. Baada pale tukapelekwa wodini, akalazwa, tukakaa kule hospitalini Ifakara kwa muda wa miezi 6. Baada pale ikabidi wakasema basi mtabidi mrudi nyumbani, baada ya miezi 3 itabidi mrudi tena hapa ili tumcheki. Kweli tukarejea hapa nyumbani Ruhembe. Baada tukakaa hapa baada ya miezi 3 ikabidi tukaenda naye kule Ifakara, tukakwenda kule wakamtoa ile machuma ya nje yale walikuwa wamemwekea. Baada hapo akatuambia sasa mkakae tena miezi 3 ili mrudi hapa ili kuweza nini kuangalia kama uwezekano uko vizuri ili tumtoe chuma lililokuwa ndani. Kweli tulivyorudi hapa tukaa tena hali yetu ikawa ni ngumu kwa sababu matibabu yake kwa jumla yalitumika karibu milioni 3,600,000. Kwa hiyo tukaovyo bwana mkubwa ambaye kakangu mimi naona ikabidi akawekeza mashamba yale, unaona, ili ni katika kuweza kumtibia huyu kijana wetu. Lakini baada hapo tukashindwa tena sisi kurejea kule.
Nikiwa kwenye majukumu yangu kama wiki moja iliyopita, nilikuwa naenda kwenye mashindano ya mpira wa miguu ya Polisi Jamii Cup uwanja wa shule ya msingi Ruhembe. Kwa hiyo nimepita nikafika uwanjani, ghafla alikuja kijana wa bodaboda akaniambia, "Afande Shayo, samahani, kuna kijana anaitwa Selemani anakuita." Nikamwambia basi ngoja mpira ukiisha nitampitia. Kwa hiyo mpira ulivyoisha nilirudi, nikapelekwa mpaka pale hapa kwa Selemani, nikaja nikamuona. Akaniambia, "Afande, nilitamani kukuita muda ule mpita na pikipiki lakini nashindwa kwa sababu mimi siwezi kutembea." Ndio nikamwomba mwenzangu akuite. Nikamwambia shida yako ni nini? Akasema, "Afande, mimi nina tatizo. Niliona kwenye TV juzi kuna mtoto wa kule Kitete alikuwa na shida ya mfumo wa haja kubwa, umemsaidia, amepata msaada wa serikali, ametibiwa. Mimi nina shida mguu wangu, nilipata ajali ya pikipiki tangu mwaka 2022. Nilipopata ajali, wazazi walinipeleka St. Francis Ifakara kwa ajili ya matibabu. Lakini nilikaa miezi 6 kwenye matibabu, baadaye nilirudishwa nyumbani. Nikaambiwa nirudi tena baada ya miezi 3, lakini nilishindwa kurudi kutokana na hali duni ya maisha. Baba yangu ameshakodisha mashamba, hana tena, sasa hivi amekuwa kibarua kwa watu na mashamba yale amekodisha ndani ya miaka 7. Kwa hiyo mimi hali yangu ya maisha ni ngumu, mguu una chuma inavuta ndani, usaa ndio hivi unaona unatoka. Afande Shayo, naomba unisaidie kwa lolote, kwa sababu hata mke wangu tu ameshaondoka sasa hizi hayupo, amekimbia, amerudi kwao Kiberege. Ameniachia mtoto mmoja, ameondoka na mmoja. Huyo mmoja kakaangu amemchukua. Leo anaenda shule, kesho haendi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kama unaweza kunisaidia kama ulivyomsaidia ule mtoto, ufanye unavyoweza niweze kusaidika, nirudi hospitali nikatolewe hii chuma, lakini ikiwezekana pia nipate matibabu, kwa sababu mguu ninavyoona watanikata mguu wangu. Na kabla ya hapo mimi nilikuwa nafanya kazi vizuri, nilikuwa nahudumia familia yangu na hata mke wangu bado nampenda, nahitaji arudi, lakini siwezi kumshawishi kwa sababu sina kipato. Basi mimi nilivyo nikamsikiliza, nikamwambia basi tuombe Mungu. Huwezi jua Mungu atainua watu kwa ajili yako. Ndio nikachukua hatua za kuwataarifu viongozi wangu na baadaye ninyi waandishi mkaja kwa ajili ya kumsaidia apate msaada.